Tumeongea na wanafunzi, tumeona namna ambavyo wanajivunia kuwepo Bwawani Sekondari, lakini wao wakasema wanatamani, ndoto zao wengi ni kuhakikisha kwamba wanazuia mmomonyoko wa maadili na kulinda kizazi kijacho, hasa kupitia hii parade. Na wanafunzi wengi wakasema wanashauri pia wazazi hiki waendeleze, na wakawashauri pia walimu wao kupitia mkuu wa shule, makamu mkuu wa shule na uongozi kwa ujumla kwamba hiki walichokifanya leo kisikome, yaani ikiwezekana waje wazuie chakula, lakini sio parade. Kama walimu mmejipangaje kuhakikisha hili linatimia kwa ukamilifu kama mlivyofanya this time?
Sisi kama Bwawani Sekondari tumejipanga vizuri sana, safu zote zimekamilika, idara zote zimekamilika, tupo timamu, kwa hakuna cha kubabaisha, hakuna cha longolongo, hakuna cha nini. Sisi ni kazi kwa kwenda mbele.
Kupitia mkuu wa jeshi la magereza Afande General, lakini pia kupitia mkuu wa shule, najua tunaongea naye mkuu wa shule kwa sasa hivi ulioko hapo, kwa sababu ndo makamu na yeye yuko safari kidogo. Hebu tuambie kupitia nafasi za kidato cha tano ambazo zinatangazwa sasa hivi na kupitia parade ambayo tunaliona, yapi matarajio yenu kwa wanafunzi ambao tunatarajia kuwapokea mwaka huu mwezi wa saba?
Tumejipanga vya kutosha, idara zote kama nilivyosema zimekamilika. Yaani waje wapate taaluma ambayo ni sahihi na yenye maadili mazuri kabisa ya Kitanzania. Kwa hapa tumejipanga vizuri sana, idara zote zimeshakamilika. Kwa hakuna wasiwasi, division 1, division 2 mwisho, division 3 huko ni wachache. 4 na 0 huko hatuna, tumeshaondoka huko. Division 1, division 2.
Division 1, Division 2 ndo maneno ya makamu mkuu wa shule kutoka Bwawani Sekondari Afande Mwakyundu. Baadaye tutakuletea, atajitambulisha kwa uzuri kabisa. Upi utofauti wa Bwawani Sekondari na shule nyingine ambazo ni washindani wenu? Hebu tuambie watazamaji wanaokutazama sasa hivi waweze kufahamu upi utofauti.
Wazazi, kama ambavyo ulivyojionea hapa, ndio tofauti mkubwa sana wa shule yetu na shule zingine ambazo zinatuzunguka. Hawana paredi kama hii ambayo inaendeshwa sasa hivi hapa.
Hima, hima!
Lakini sisi tunayo kwamba kuwajengea watoto kakamavu, mtoto kamavu wa kimwili, lakini pia wa kifikra, lakini pia wa kiakili. Kwa hiyo vyote vinaenda kwa pamoja. Mwili ukiwa kamavu, akili pia inakuwa kamavu. Kwa hiyo sisi ndio tunajivunia zaidi. Lakini sisi idara zetu zote zimeshakamilika. Hakuna idara ambayo ni legelege. Ndio tofauti na shule zingine, sisi tumeshakamilika.
Hakuna idara ambayo ni legelege, idara zote zimekamilika. Maneno ya makamu mkuu wa shule ya sekondari Bwawani. Namba zako za simu, lakini pia jina lako na wasifa wako Bwawani Sekondari.
Naitwa Mwalimu Ruben John Mwakyundu, ni makamu mkuu wa shule lakini pia mwalimu. Mimi masomo yangu ni biology na chemistry kwa kwenda mbele.
Biology na chemistry kwa kwenda mbele. Nafasi za masomo wanazitangaza. Bwawani Sekondari ipo kama mnavyoona. Mwalimu amewakilisha walimu wengine wote. Ni shule ya jeshi na inamilikiwa na jeshi la magereza nchini Tanzania. Inapatikana Chalinze mkoani Pwani, kilomita 55 kutokea Msamvu Morogoro, lakini pia kilomita 35 kutokea Chalinze. Nambari za simu unaweza kuwasiliana nao pia kupitia nambari ya mkuu wa shule 0737 877 577, lakini pia unaweza kuwasiliana na Second Master ambaye tuko naye tunaongea naye hapa. Nambari yake ya simu ni nambari 0684 860 963. Wanakutangazia nafasi za kidato cha tano kwa taasisi zote za sanaa, lakini pia kwa upande wa sayansi CBJ, ndivyo.
Amen.
Mungu akubariki sana, asante sana bwana. Bwana, asante, tunaendelea kutazama Bright One Media, tunamaliza tunaondoka hivi Bwawani, lakini kwambie Shade Brand ndio ameweza kufanikisha kabisa picha nzuri, video nzuri kama hivi.
Ya mama.
Asanteni sana, mpaka wakati mwingine. Mungu awabariki sana.